Barabara nyinginezo ambazo pia zitakuwa zikiungana katika barabara hiyo ya Rironi Mau Summit. Tuelekee Isiolo. Licha ya uhaba wa maji kuwa changamoto kuu na pia rasilimali ya kimsingi katika maeneo yanayokabiliwa na ukame, wakazi wa Oldonyiro katika kaunti ya Isiolo wameandamana kulalamikia hatua za uchimbaji wa bwawa kubwa la maji eneo la Nantundu, kaunti hiyo. Wakazi hao wameupinga mradi uliokuwa umeratibiwa kutekelezwa ili kukabili tatizo la uhaba wa maji kwa matumizi ya nyumbani pamoja na mifugo, wakisema kwamba hawakushirikishwa kikamilifu katika maamuzi ya mradi huo. Akizungumza na waandishi wa habari, Pesika Lereti, mmoja wa wakazi wa eneo hilo, amesema hapaja kuwepo na taarifa kamili na badala yake mkataba uliokuwa umeafikiwa uligeukwa. Aidha, Lereti amesema ardhi inayolengwa ni ya jamii na wala haistahili kuhitilafiwa, kwani ni eneo linalotengewa kama malisho ya mifugo.
Akabadilisha jina anasema Barsilinga. Na hapa Oldonyiro hatuna mahali naitwa Barsilinga hapa. Na ile kitu alikuwa anamwambia nyinyi, hii watu wale wamepanga hiyo maneno. Arudi akuja aongee na community, tuoleze watafute wasee. Hakuna ile mshanga ya serikali yako hapa. Unaona ile hata ile manyumba alikuwa anasemekana na LMD. Hakuna kitu, ni yetu, mchanga yetu.
Tunalalamika na tunalilia serikali ya juu na ya kaunti ili asikie sauti yetu, atupiganie na haki yetu. Hapa mahali tuko ndio maana, ndio mahali tunasomesha watoto yetu, ndio mahali tunafuata hata kura yetu. Hapa ndio tunategemea, hapa ni area ya malisho tunategemea, na hakuna msaada ingine hanya inaweza kuwa muhimu kuliko hii ardhi yetu.
Hiyo mega dam hatutaki leo na kesho na maisha yetu, watu ya hapa na Ntudu hatutaki, na hata hawa hatujaongelesha community ya hapa na Ntudu. Kwa hivyo hatutaki hiyo mega dam maisha yetu, sababu wanachukua mali yetu, ardhi yetu ya kulisha mfuko. Kwa hivyo hakuna mahali sisi tunajua kwenda.
Wagonjwa wa selimundu katika kaunti ya Busia wametoa